Mtazamaji, tuko na ndugu yetu Issa Tambuu. Asalamu alaikum mzee.
Waalaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri.
Alhamdulillah.
Naona Ramadhani imekufanya umezidi kunawiri.
Ramadhani imenawiri lakini imeumwa mwishoni. Kwa hiyo hadhi yangu ilitetereka kidogo, lakini namshukuru alhamdulillah.
Ndio.
Sasa hivi naendelea vizuri kabisa, na pia tumeshamaliza Eid, Eid Mubarak. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yeah.
Inaonekana ukiwa mbali kidogo na Bwana Doto, kwa namna unamisi sana huyu mzee.
Hasa yule si comedian wangu yule ndo yani unajua Doto ndo comedian yangu bora kwa muda wote. Kwa hata nikikaa mbali sijamuona siku mbili, nachukua tu simu nampigia, nacheka basi ndo nalizika.
Sasa kuna hiki ambacho kinaendelea, hata watu wamekuwa wakijiuliza kwamba Bwana Issa inakuwaje, kwa sababu Doto amekuwa akisema mara mama Chanja, mara sijui Esma, mara juzi wewe unamlipia kodi sijui V. Hakuna namna yoyote ambayo haya ambayo yanazungumzwa labda nyumbani yanaathiri hivi kwamba mbona huyu jamaa anarudia haya maneno, shemeji kule mama ashtuki.
Na sasa unajua ukishakuwa kuna kitu kimoja, ukishakuwa umesema ukishakuwa maarufu kitu chochote inabidi ukibebe. Yaani ukishakuwa kioo cha jamii, kila watu wanakufahamu baadhi, kwa hiyo kutegemea wanasema watakupa mabaya na mazuri, yote unayabeba, unayakumbatia na safari inaendelea. Na mwisho wa siku mimi sidhani kama wanafanya katika lengo baya, wala ni ma content creators, ni media, lengo lao wapate nini, wapate viewers, wapate nini. Kwa mimi sioni kosa lao, lakini kwa upande wangu mimi ukiniuliza nitawaambia hapa. Na uzuri unajua siku hizi kila kitu kiko kwa ushahidi, kiko katika kila mwendelezo. Sasa unaona tu ni story mtu katunga tu, kwa huwezi kwa unaiamini, haiwezekani. Hivi leo tu mimi nikisema bwana mtangazaji wewe fulani mtu wako, itakuwa kweli?
Lakini marudio kwamba anarudia na kurudia.
Itakuwa kweli? Marudio sio issue. Yaani Doto, sasa Doto sana ongea tu. Hapo sasa kuna watu wengine ndio wanazungumza mtu hata namba yake sina. Kwa mfano leo anakwambia mama Chanja, mimi Machanja tumeishaga kuishia kwenye Instagram momo. Vipi boss tajiri fresh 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 imeisha. Hapo ni masista zetu wanatusupport, wanatunga mkono kwenye mabiashara zetu, na sisi tunawasupport kwenye biashara zao. Kwa mimi sidhani hamna zaidi ya kitu kingine. Haya mambo mengine ni Doto ku nyambuza nyambuza. Unajua yule tunamzalamu maneno. Yeye ndo anaita choko choko hivi. Na kina Kelly wale ndo wale wachonganishi.
Sawa Issa, ukiachana na Doto, mara nyingi Doto anaweza akazungumza kitu ikaonekana ni kama ni sehemu ya utani, lakini tunaona story ya V imeenda viral sana, inazungumzwa na kila mtu ambaye yupo kwenye mitandao. Wewe tunafahamu una ukaribu na Asma na Mama Chanja, hatujawahi kufahamu kuhusu V. V ni mtu wako wa karibu pia?
Hamna hisia wala sija kuonana naye. Wallahi nawaambia katika mtu ambaye sija kuonana naye hivi, hata kiredio msije kuonana naye live hivi. Sijawahi kabisa.
Kwa wewe na V hata mawasiliano ya simu
Kabisa. No, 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 sijawahi hata kuonana naye hivi. Na mimi namuona humo kwenye mitandao tu.
Wala kodi hujalipa.
Utamlipiaje mtu kodi bwana? Mimi nadhani ni tu kutengeneza content, wale watu wanasema watu wa nini wale wa media wa nini wale wa udaku. Na zamani kwa inaitwa udaku. Kwa hiyo wao wako kazini, kwa hiyo huwezi kuwakataza, na ukishakuwa maarufu unabeba chochote. Hivi kuna mtu anasema vibaya kama Nasibu, unaona anasema vibaya, lakini mwisho wa siku maisha yanaendelea, kazi zinakuendelea, tunafanya kazi. Yeah.
Lakini ilikushtua baada ya kuiona hiyo kwamba wewe V umemlipia kodi?
Nilishangaa, mwenyewe nikashangaa. Unajua unapewa habari mwenyewe inabidi ushangae tena. Jamani imekuwaje? Lakini sasa unamlipiaje kodi mtu ana mtu wake, ana mchumba wake? Wanaheshimiana, wanaonyesha mahaba. Kwanza mimi na wivu, mimi siwezi kufanya hicho kitu abadani. Yaani mimi nikulipia kodi tena wewe una mwanaume wako mwingine.
Unajua ilikuwa inawashangaza watu sana Issa, kwa namna unavyoonekana mtu wa dini sana wewe.
Yaani ngoja nisikilize, yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Niwaambie tu wa Tanzania, mimi ni mtu ambaye mwenye wivu. Wewe waulize wachumba zangu, yaani wale ambao kabla nikamjia nikamuoa mke wangu, muulize bwana ilikuwaje wivu au bwana siwezi kabisa. Yaani mimi kweli afu utoke kwa jiposti na mwanaume wako nikakulipia kodi. Subhanallah, astaghfirullah. Haiwezekani.
Kwa hilo ulisingiziwa.
Yaani haiwezekani kabisa. Kabisa, yaani wewe mchumba wangu, eti una mwanaume wako mwingine, mimi nikulipie kodi.
Ana wa kwake.
Ila Issa wanasema lisemwalo lipo. Imekuwaje?
Sasa hili ndio hii wahenga wamekosea. Nisema ulipo ili alipo. Kwa hiyo lakini washikaji zetu wanafanya kazi vizuri. Kiredio ni mmoja ya best content creator, anafanya kazi vizuri. Yuko na mchumba wake V, ni dada mzuri. Maisha yao mimi nawaambia kwa Mwenyezi Mungu, ni dini gani wale wa Kristo eh? Basi wafunge ndoa, waishi kwa wasikilizane, wapendane, wahurumiane, lakini wasameheane. Mambo ya mitandao yapo na uzuri wao washayazoea, wamekuwa bobezi zaidi ya sisi wafanya biashara. Wale kule wao ndo kazi yao, engo yao. Sisi huko tuko ni biashara, wanatuvamia tu, wanatufuata. Sisi tunatakiwa tupe madili yanahusiana na magari. Watu waambie bana tambuka nimuuzia gari vi nini, ndio tulete style hizo, unaelewa?
Ndio.
So wanatuambia tunatambuka mpangia vi.
Wala hujawahi kuonana na V?
Na sijawahi kuona naye kabisa kwa kweli. Sio muongo, sijawahi.
Kuna muda vinakukata hiki mpaka unasema bora ningebaki tu kama mfanyabiashara ambaye Wananijua, au unabaki kwenye publicity is publicity, iwe nzuri iwe mbaya?
Sasa unajua kuna faida, umaarufu unakuja na faida nyingi sana. Mimi naweza nikasema na faida kubwa kuliko hata hiyo, kwa sababu mimi watu wengi wamenifahamu kupitia social media. Na nafanya biashara kubwa sana, watu wamekuwa nimeongea hata sijawahi kuwaona, siwajui. Wana watu wametumiwa. Hiyo yote ni kutokana na mitandao. Kwa hiyo unaweza huwezi kusema ina nafasi, huwezi kusema ina hasara kuliko na faida. Mimi kwangu nitakwambia ina faida kubwa sana. Haya mambo mengine ni ya kiu. Lakini hata hivi kwa jamaa hata mkiniangalia tu sura yangu inaendana na hizo story unazozitunga. Kuna vitu vingine ukiviangalia Watanzania, mimi nisaidieni mnionee hata huruma. Story inayotunga na ukimwangalia mtu mbona haviendani?
Wanamuonea ustaz. Issa, Mama Chanja.
Ngoja mimi ngoja kabla niwauliza tu Tanzania eti mnaona vinaendana?
Ngoja kwanza, usipeleke kwa Mama Chanja.
Haviendani shehe wewe. Kuna mtu kidogo haya mambo ukiambia Doto sawa sawa, hiyo kupanga sio shida zake.
Na kwa hiyo vinaendana.
Anapangia
Anapangia.
Sasa sio shida zake.
Ah?
Hiyo lakini sasa mimi na wapi na wapi? Nyinyi mshaniona mimi na mwanamke hata nyinyi.
Mimi nilikuwa najiulizaje kwa sababu
Kwani niulize. Nyinyi media mmeshaniona mimi sijui sana mwanamke. Au kuna mwanamke sio ana message ya Tambuu. Bwana ina message ya Tambuu. Labda hiyo ya AI ile kutengeneza. Lakini eti original kabisa. Kwa mimi sio mtu haya. Sio mtu aina hiyo. Hata wale wanaonizunguka nadhani wanafahamu hicho kitu.
Pia muda wako ni mchache sana Issa, kwa sababu nakuona muda mwingi uko site, uko wapi? Yes.
Ni mtu ambaye hata muda wangu mwingine unakuwa haunitoshi. Kwa hiyo kidogo inakuwa ndio maana mtihani.
Sawa, Issa, Mama Chanja na Asma ni marafiki zako, lakini Mama Chanja na Asma ni marafiki wa Kiredio na V. Baada ya hii story kuwa trending kwenye mitandao, Mama Chanja au Asma, kuna mmoja ambaye amekupigia simu na mkazungumza kuhusu.
Sijawahi kuzungumza naye. Wale wanangu kabisa, Mama Chanja, Asma, hao wanangu.
Alikwambia bwana Kiredio anatulilia huku, vipi
Vipi?
Na wanajua kabisa ni kitu ambacho hakiwezekani.
umeingilia jimbo?
Wanajua kabisa, Kiredio wanajua, kina mama Asma, nani Asma anajua, Mama Chanja anajua. Wanajua ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana wanaona wameweka tu nini. Unajua kuna ile story inatengenezwa, unajua story tu inapita. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu ambacho kimekaa vizuri tu ya.
Kabisa. Kati ya vitu ambavyo nitamani nikuulize leo Boss Issa, wewe ni kati ya watu ambao ulikuwa ukimsupport sana Dogo Rema. Juzi nimefanya naye interview akasema kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yako wewe na yeye ambavyo hata yeye mwenyewe anashangaa. Nikasema nikikutana na wewe nitakuuliza shida ni nini kati yako wewe na Dogo Rema.
Shida si hajui kuimba. Si hajui kuimba bwana. Hajui kuimba. Sasa shida ni nini kama?
Mbona mwanzo uko unamsupport hivyo hivyo?
Hajui kuimba bwana. Yeye nimwambia tumtengenezee fashion show manguo yake yale makubwa. Lakini kuimba hajui. Sasa tukani tupate tabu tutoe mahela nini?
Sasa hiyo si biashara ndugu yako hiyo?
Hajui. Sasa biashara tajiri haweki hata shilingi 100 bwana. Yeye hela zake anawekeza kwa mkuu wa wilaya na ndimi. Mnaelewa maana mkuu wa wilaya na ndimi?
Ndio nini?
Kagugo.
Ndio anakuelekeza huko.
Wewe atajua au muulizeni mwenyewe. Maana Tambuu kasema unawekeza kwa mkuu wa wilaya na ndimi ni wapi? Mbona hatuelewi?
Msanii umemtelekeza.
Sasa umemtelekeza.
Lakini msanii alikuwa anatamani sana wewe umsupport. Anajua ulipokuwa na support mwanzo, ile support yako umeitoa kabisa. Na juzi ni kama alitaka kulia kabisa, na comment zimekuwa nyingi, watu wanasema endelea kumshikia kwa sababu hakuna namna.
Hajui kuimba sasa.
Okoti tena.
Na Mungu anamsaidia. Hajui kuimba. Wewe sasa hivi na msanii wangu namleta.
Wewe tu.
Nimeamua yani sasa hivi hapana, nimeamua nipambane mwenyewe sasa hivi na msanii wangu naleta hiyo kitu balaa.
Au kuna kitu alikukosea.
Si umeelewa? Yaani mwaka huu una mambo matatu kama mawili matatu makubwa. La kwanza uzinduzi wa Tambuu Motors mpya, New Tambuu Motors inakuja soon.
Uwanja wa magari.
Utaiona inaitwa uwanja wa magari. Uwanja wa magari.
Wa magari.
Lakini pia tutakuwa tuna record label moja matata sana Sheikh. Hiyo funga kazi.
Hiyo ni inazidi ya Chief Godlive.
Hiyo bana.
Itazidi ya Chief.
Wewe usipambanishe na mtu mwingine, lakini uelewe hii itakuwa ni balaa Sheikh. Kwanza ina hela. Kumbuka kitu kimoja, ina nini?
Ina hela.
Ina hela, alafu ina ustazi, alafu ina watu.
Wasanii wanajitoaga kwenye lebo hizo.
Hao maana hasa kujitoa ni baadaye, lakini tunazungumzia sasa hivi kwanza. Umeelewa? Kwa moja ya mikakati yetu ambayo tunataka tuifanye kwa 2026.
Kwa Dogo Rema atapata nafasi kwenye
Ajue kuimba. Hayupo kabisa. Hayupo kabisa, hajui kuimba. Dogo Rema hajui kuimba, haupo kwenye record label yetu.
Na umejipangaje sasa, kwa sababu imekuwa kawaida wasanii wakiwa kwenye record label tunawaona nje maisha mazuri, wanajisifia, wanaishi pazuri, magari na nini, wakiondoka mambo yanabadilika.
Sasa bahati mbaya
Wewe umejipangaje wakiondoka wakaanza kusema kwa Tambuu pale mimi nilikuwa nakula ugali na sukari?
Sasa bahati mbaya walikuwa wanadinosa wanakuwa hawana hela. Sisi ni kampuni ina fedha, ina kila kitu, ina kipato. Umeshanifahamu, wanadini na Tambuu Motors budget kubwa, tuna captain, tunatenga bajeti ambayo itasimamia hiyo kitu kwa maradhi, usafiri, vyakula mpaka na mavazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimepangiliwa.
Na utakuwa unachukua asilimia pia kwa msanii.
Hiyo sasa tutaifanya baadaye. Sisi lengo letu kwanza itengeneze lebo, itengeneze wasanii wakali. Umeelewa? Itengeneze msanii. Sio kama masuruali, sijui tune dono achana naye hajui kuimba.
Kukosea nini?
Hajui kuimba.
Naona
Nakosea ni kama unaona kuna kitu kama kinaendelea kati ya Rema na hata mtazamaji ambaye anatutazama, kama kuna kitu tusema.
Mbona kama kuna kitu kiko sawa? Sema neno haya hayakuwa hivi mwanzo.
Hamna kitu, sina kwambia hajui kuimba. Mimi toka siku naambia hajui kuimba bwana. Kwani unataka mimi?
Lakini angalau kwa unasema, lakini unamsupport ni kweli, lakini mwanzo ulikuwa unamsupport.
Niliwaambia anajua lini? Niliwaambia hajui kuimba.
Ile ulikuwa unasupport.
Unasema support vipi? Basi leo nitampost bwana hujui kuimba. Mimi ndio anachokwambia.
Anasema ametoa nyimbo hata usupport au uposti.
Sasa hajui kuimba, sikuelewa, nimeweka uni gari tu gari yenyewe napiga pepe nikazima. Kabadilisha. Nikaona
Unamkatisha moyo kijana wa watu.
Niambie bwana.
Safi. Na pia hongera, naona unafanya maboresho makubwa sana. Yes, najua ilikuwa ni plani zako siku moja kuwa kumiliki eneo kubwa kama hili. Yes, tuambie kwanza kuhusiana na hili.
Tumeamua kufanya maboresho. Unajua wateja wetu wametupokea kwa ukubwa na sisi tulia, kama unakumbuka nilifanya interview nikasema 2026 ni kwa ajili ya Tambuu Motors. Tunasema 2026 tunaenda na Tambuu Motors. Kwa hiyo sasa lazima tutengeneze mazingira kwa sababu magari unajua yanahitaji eneo zuri. Kwa hiyo sasa tumeanza kufanya maboresho, ukiangalia chini tulikuwa tuna matope. Sasa tumefanya paving na tunaendelea masuala ya printing nini nini nini, mabango yale. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja tutawaita sasa mtupokee. Tunatarajia tutakuwa tuna wageni wa viongozi wa serikali wengi tu, atakuwepo Mheshimiwa Meya wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Shetta, tutampelekea bariko mwaliko, lakini tutamuomba mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila awepo ajumuike na sisi, lakini pia tutamtafuta waziri wetu mwenye dhamana kwa sisi vijana naye ajumuike, lakini pia tutatafuta watu wengi ambao kimsingi wanatunga mkono sisi vijana wao tunaopambana. Lengo la watuambie Watanzania kwamba sasa sehemu salama ya kupata magari, sehemu salama ya kupata magari salama ni Tambuu Motors.
Yes. Tambu
Achana wale wengine. Tunakumbuka siku moja mkuu wa mkoa alisema showroom nyingi Dar es Salaam zinaongoza kwa utapeli.
zinajaa utapeli. Yes.
Sasa sisi nataka tuhakikishie kwamba sehemu salama ya fedha zako hata ukiwa mkoani ni Tambuu Motors peke yake.
Ambaye haina ujanja ujanja.
Hamna kabisa.
Swali langu ambalo la mwisho afu nitamwachia mwenzangu ni tuliona umemjengea, I mean kama mmejenga, mmeshirikiana kumjengea mama yenu nyumba ambayo pia ulienda kumkabidhi siku ya Idi. Na Mwijaku pia alikuwepo kwao, lakini Doto akaja akawa na kusema sana kwamba hii nyumba yenyewe mbona za kuuza unajenga nzuri. Kuna namna ambavyo mama yako alikasirika baada ya kuona zile.
Hamna. Unajua yani mamangu amekuwa paka kila mtu anampenda Doto, paka mamangu amekuwa shabiki yake. Mimi na maneno hili kwa hiyo na mimi na maneno ile salamu.
Anamkubali.
Kwa hiyo sisi tulifanya, unajua kitu kizuri unakifanya kile unye uwezo nacho. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna nyumba ya zamani.
Lakini pia ni nzuri, maneno tu ya Doto.
Sasa tutamweza.
Nyumba nzuri jamani.
Kwa hiyo tulimtengenezea kanyumba fulani kazuri, kanyumba vitatu sebule. Lakini kimsingi kwa kule kwetu Tabora ni nyumba nzuri sana.
Umezingatia space.
Na imetumia gharama kubwa ile ujenzi hamna, tumetumia zaidi ya milioni 90.
Ni milioni 90.
Milioni 90 imetumika pale nje ya kiwanja. Kwa hiyo tumemtengenezea mwenyewe mzee, mama yetu ana miaka karibia 62 hivi. Watu tukamtafutia na kagari kibunju kajuki pale tukamwekea. Kwa hiyo lengo ni kumfanya apate furaha, aone faida, aone pia faida ya kuzaa.
Azeeke vizuri.
Na siku ni Qur'ani shekhe, tunaambiwa ukimtendea, ukimfanyia hisani mama wako mzazi, pepo iko chini ya unyayo. Yaani mtendeni wema wazazi wenu kama wako hai, lakini wakifa basi mnawatendea kuwatengenezea nini zile sadaka ambazo zinaendelea pia na kuombea dua.
Sheikh, kama ambavyo umetoka kutuambia hapo na unafungua record label very soon. Naamini pia unajifunza kwa wengine ambao wako na hizo record label na wasanii. Nataka kusikia kutoka kwako kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake na comment zake kuhusiana na namna ambavyo Rayvanny amemwachia msanii wake ngoma na nini, mpaka Vanny Boy amekuwa akiwajibu watu wengine ambao wanakuwa na mitazamo ambayo sio ya kusifia. Wewe umepata bahati ya kumtizama msanii na hiyo process yote, na lipi la kusema?
Sasa unajua mimi nitakapoanza sasa yenyewe official ndo nitaingia sasa, unajua haya mambo yanakuwa yana wenyewe. Na sisi tunaelekezwa sio, unajua unajifundisha. Kujifundisha unakuwa mwalimu mzuri sana. Mimi hata kwenye magari nilikuwa sifahamu, lakini nilijifundisha na mwisho wa siku nikafanya vizuri sana. Kwa hiyo nitakapoingia sasa rasmi nitajifundisha kwa wale ambao unaona kama kina Nasibu, ma record label wanafanya vizuri sana. Unaelewa kina Alikiba wanafanya record label vizuri sana. Kwa hiyo wale ndio watu ambao tutatamani sana kujifundisha kupitia kwao, na nadhani watatupa tu ushirikiano. Mwisho wa siku lengo ni muziki uende mbele. Yeah.
Na la mwisho, ndugu yako Diamond umekuwa ukimtaja sana hapo. Ngoma imetoka inafanya vizuri international na hapa nyumbani, lakini wengi wanadondokea kwamba kuna copy and paste pale. Una lipi la kusema?
Sasa unajua kuna kila siku zote sana nakwambiaga maneno hayaishagi, yapo tu. Lakini mimi sidhani kama kuna kwanza hamna kitu kipya duniani, vyote vipogo tu, ni maboresho ya pale pale, mwisho wa siku unapata kitu kingine.
Na Nasibu siku zote amekuwa ni mtu ambaye anasemwa na wala hatuache kusema, ndio mtu anaofanya vizuri, ni kawaida. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri na aendelee kutoa burudani.
Mimi hili ndo la mwisho, labda wewe tu uzungumze na wanaotutazama sasa hizi. Tambuu Motors kama ulivyosema, tusubiri mwezi mmoja na mambo mengine yanayokuja.
Mimi nawakaribisha sana, lakini nawahakikishia baada ya siku 30 watakuja kuiona Tambuu Motors mpya kabisa kabisa. Kwa hiyo wakaribu sana sana sana.
Tukushukuru sana.
Karibuni.